Up kwenye issue yangu ambayo nazungumza ni kwa nini Dozen, Adam pamoja na Kitenge. Nimeweza kuzungumza hivyo kwa sababu ni watu ambao wana impact kubwa sana kwenye media, especially radio, kwa sababu ukiweza kuzungumzia afternoon shows huwezi kuwaacha Dozen pamoja na Adam, lakini huwezi kumwacha Kitenge kwenye mambo ya sports. Sasa kwa nini nimeweza kuuliza hilo swali, kwa nini hawa watu miaka yote wanazungumzwa na kama wameonekana wametuteka mindset wote watu ambao tupo kwenye career hii ya utangazaji? Ni kwamba mtu kama Dozen ameweza kujua strength yake ni nini, na mimi leo nawapa siri ya strength kwa mtu kulingana nilivyomchunguza na kuweza kujua Dozen kwa nini ameweza kudumu kwa muda mrefu mpaka sasa hivi kuonekana ni mtu ambaye ni mgumu kuweza kutoa ile taswira yake katika show za entertainment ije taswira nyingine kubadilisha mfumo mzima wa entertainment. Kumbuka Dozen na Adam waliingia wakabadilisha ulimwengu wa entertainment kutoka entertainment zilikuwa zinaanza saa 10, wao wakaanza saa 7, ambapo ndio era mpaka sasa hivi media zote tunafuata kwamba entertainment show inabidi ianze saa 7 fulani mpaka saa 10 fulani. Hiyo inamaanisha kwamba hilo walifanikiwa na mpaka sasa hivi wanafanikiwa kwa sababu media nyingi tumebase huko. Sasa niweze kumchambua mmoja baada ya mwingine, na ndio maana nakwambia kwa nini nakupa lines leo za Adam, Dozen pamoja na Kitenge. Hiyo ujifunze kama radio presenter pia. Hawa jamaa wamefanikiwa hicho kitu kwa sababu B Dozen ubora wake mkubwa, huyu amejiamini katika opening za shows. Nawaambia kabisa Watanzania, katika mtu mnyama Tanzania hii niliyokutana naye katika opening, yani kufungua kipindi cha entertainment, anakuteka mpaka unakaa masaa 3 na kubidi usikilize show, ni B Dozen. Uwezo wake wa kufungua ni mkubwa sana, ndio maana watu wengi huwa wanavutiwa sana. Ndio maana Dozen Selection imevuma sana, kwa sababu alikuwa anajua jinsi gani ya kucapture attention ya wasikilizaji ili muweze kumsikiliza kwa masaa yote matatu. Though na yeye hawezi kukimbiza masaa yote matatu, lakini kwa opening huwezi mkamata Dozen. Kwa hiyo hiyo ni silaha ya kwanza nakupa, ni kwa nini Dozen anasumbua mpaka sasa hivi. Mtu wa pili, Baba Johnny Adam Mchomvu, silaha yake kubwa ambayo mimi nakupa line leo. Huyu jamaa alichofanikiwa alivyoingia kwenye media industry, aliangalia weakness ni nini. Palikuwa na userious sana, watu walikuwa wanatangaza show, yani kuna kisha kufuata protocol sana. Yeye alichofanya akauchukua mtaa akaupeleka on air, yani studio. Hiyo ni silaha ya Adam. Kwa hiyo ule mtaa wote jinsi ulivyokuwa anaujua, anavyohandle kila kitu, alivyoleta studio, hiyo ikawa ni strength yake. Ndio maana Adam ukimsikiliza ana aina yake ya watu ambao wanampenda, na watu wale wa kitaa wanampenda sana Adam kwa sababu anachokifanya redioni ndio kama anachokifanya mtaani. Kwa hiyo yeye ana live a reality life kwenye kipindi ambacho anatangaza. Hiyo ni silaha yake kubwa mpaka leo Adam anaendelea. Tuje kwa Maulid wa Kitenge. Watu wa michezo aisee, mna kazi sana kupoteza phase ya huyu jamaa. Maulid wa Kitenge mimi nimemfahamu tokea zamani sana, na moja kati ya silaha yake kubwa Maulid wa Kitenge ilikuwa ni controversial interviews, na mimi hili naomba mtu aje kuniprove wrong. Maulid wa Kitenge ndio presenter ambaye mpaka sasa hivi anaongoza kwa kuwa na interview za michezo zilizovuma na zinavuma na zinatumika kwenye jingles mbalimbali za redio nyingi, kulingana na majibu alivyokuwa anawapachika maswali magumu na maswali tatizi wale sosi wake aliokuwa anawauliza. Kwa hiyo ikawa ni silaha moja ya Maulid wa Kitenge. Lakini pia Maulid wa Kitenge ana kitu kimoja kwenye kipindi, ana kitu kinaitwa energy. Maulidi bwana, anaweza akaja kwenye kipindi ajui hata anatangaza nini, ila akipandisha fedha ya mic ni mtu mwingine unaweza kujua anajua kila kitu kinachokwenda. Karibu sana kwenye Sports Arena, lakini leo tuna mambo mengi sana tumekusanya hapa. Eh bwana George, una nini leo? Umeona hiyo? Kamaliza karusha, lakini mtu huwezi jua kama hajui hicho kitu. Kwa hiyo strength ambayo anayo Maulid wa Kitenge ni vitu viwili: nguvu yake ya hoja ya ushawishi na vibe lake katika kufanya mambo yake ndio vinampush. Ndio maana ukiona akienda media huu fulani, jogging ya hiyo media inapanda, akihama jogging ya hiyo media aliyotoka inashuka, ile media aliyoenda inapanda. Hiyo ni nguvu yake ya kwanza. Na nguvu yake ya pili, amestick kwenye utata wake wa interviews ambazo anazifanya. Kwa hiyo yeye amestick kwenye uhalisia wake wa jinsi gani ya kuwahoji sosi wake, na ndio maana presenters wengi wa vipindi vya michezo wote ukiwasikia kama wanamuiga sana Maulid wa Kitenge, au sio?
Bwana, hizo ni lines za Mbaba. Leo nimeamua nikupe tu kidogo kuweza kuwatofautisha hawa watu. Sasa silaha ya kuweza kuwakwepa hawa watu ni moja ama mbili. Silaha ya kwanza, kama kijana unataka kubadilika, usitangaze kama B Dozen, kwa sababu wengi vijana inawaathiri sana kutangaza kama Dozen, kutangaza kama Mchomvu. Ni role model wako sawa, ila msikilize mara moja, mara mbili, fata vizuri vyake, alafu anza kufanya vitu vyako bila kumsikiliza sana yule role model wako. Utafanikiwa kuondoka na kutokopi kama anavyotangaza. Mtu kama Maulid wa Kitenge, pia kwa mahosti wa michezo, fikirieni aina mpya ya jinsi gani kuwa interview source wenu, mnaweza kufanikiwa pia kuweza kuleta bato kwa hawa watu. So media guys, identity ndiyo kitu muhimu katika kufanikiwa. Ndio maana hata mimi na silaha moja tu, vocal. Ukija mimi napiga vocal kweli. Bye bye. Let's meet kwenye episode nyingine. Peace out.